Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana. Okay, I hope uko poa na una enjoy life. Na kitu ambacho kimemake headline na kutrending kwenye social network ni ile interview ambayo aliyofanya Lava Lava kupitia kipindi cha The Playlist ya Times FM, na aliweza kutoa ufafanuzi kwa nini anajiita Bunju Boy. Mimi nimezaliwa Bunju, Dar es Salaam, wazazi wangu wakaenda kutafuta maisha Kinondoni. Mimi najihesabu ni mtu wa Bunju, ndo maana napenda kujiita Bunju Boy. Lakini haikuishia hapo, mtangazaji pia aliweza pia kumuuliza vipi kuhusiana na mahusiano ya bosi wake, hapa namaanisha Diamond Platnumz. Anaweza kujibu hivi: sisi mpaka leo hii wenyewe WCB hatujui kwenye mahusiano Diamond Platnumz yupo katika sehemu gani, yupo hatuelewelewe. Hata sisi pale huwa tunakuwa kama mashabiki wake, kwa hivyo tunafikia muda tunatania tania. Na aliweza kumalizia the way mwanamitindo Hamisa Mobetto anavyomuelewa katika kazi zake, na aliweza kusema hivi: Hamisa Mobetto aliwahi kunifuata na kuniambia kuwa ananikubali sana, aliniambia kuwa ni shabiki wangu namba moja. Mimi nawashukuru sana, haijalishi wao wako katika mazingira gani, lakini wananipa ushirikiano. Aliyasema hayo msanii Lava Lava alipofanya interview na kipindi cha The Playlist ya Times FM. Najua na wewe pia una maoni yako, dondosha maoni yako kwenye comment section hapo chini. Usisahau kulike, kikubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video yako kuna button fulani ambayo imeandikwa subscribe na kibonyeza mara moja. Then pia inakuja kengele, ile kengele pia unaibonyeza mara moja, kiroho safi itakuwa turn on notification na kuziruhusu zile zote habari ambazo tunazituma katika channel yetu, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata. I'm signing out.